Angalia sana unapowapiga watu vita. Unaweza kumpiga vita mtu, ukamtukana mtu, ukamdharau mtu, ukambeza mtu, kumbe hatima yenu imeunganishwa pamoja na Bwana.
Kawaida binadamu anaweza kumdharau mwanadamu mwenzake. Kwa nini yuko chini, mimi niko juu? Kwa hiyo anakunyanyasa. Lakini inawezekana hajui anayemnyanyasa ndani yake ama Mungu amemuita awe nani. Inawezekana unamnyanyasa leo mtu, kesho yake huyo huyo unayemnyanyasa ndiye atakayekuwa bosi wako.
Nataka nitamke kwa mtu yeyote anayenisikia, ama ni mtu wa kiroho ama sio wa kiroho, angalia unavyowasemesha watu. Hata kama wamekosea, wasemeshe kwa mahesabu, zungumza nao kwa mahesabu, kwa sababu hatima yako na hatima yake zinaweza kuungana. Unaona leo sasa Isdori Mpango aliyekuwa waziri wa fedha leo amechaguliwa na Mama Samia kuwa makamu wake wa rais. Unaonaje angekuwa alimfanyia longolongo, angekuwa wapi sasa hivi? Na mimi nataka kukwambia yuko mtu ambaye wewe hatima yako imeungamanishwa na yeye.
Huyo unayemwona hafai ndio kumbe kesho yako ameibeba.
Aliyekuita wewe amemuita na yeye, lakini mwisho wa siku mmeungamanishwa. Ishi na watu vizuri, watendee watu mambo mema, watendee watu kwa staha, usiropoke, usikurupuke. Yule unayemkoromea au kumkurupukia, iko siku anaweza kuwa bosi wako, iko siku anaweza kuwa njia ya kuelekea hatima yako, iko siku anaweza kuwa daraja la kuelekea kesho yako iliyobomoka. Nataka kutamka kuanzia sasa, ishi na watu kwa tahadhari. Yule unayemkoromea anaweza kujikuta amelazimika kuwa daraja lako la kuvuka kuelekea kesho yako, la kuvuka kuelekea ustawi wako. Hata yule ambaye unataka kumtukana ama kumkoromea ama kumwaibisha ama kumng'ong'a na kushauri, ahirisha, maana tumbo la kesho limeficha mambo yasiyotarajiwa. Nasema tumbo la kesho